الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا، أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع خيرات كلها. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك وأين محبتي؟ إخوة الإيمان، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, ninakuhusieni nami kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutujalia sisi ni Waislamu, tena wa Tanzania, tena tunaishi Dar es Salaam ambayo ni mjini, na kuna neema ya kuishi mjini. Kuishi kwetu mjini Dar es Salaam hapa tutaandamisha pamoja na miezi mitukufu inayotukabili. Tukiwa mjini tuingieje katika miezi mitukufu? Tunatambua mjini kuna mazuri mengi, mazuri yake ni mengi, na kama mazuri mengi, bila shaka na mabaya yake pia ni mengi. Hivyo mtu asipotumia vizuri neema yake ya kuishi mjini, ataharibikiwa maisha ya dunia na akhera, kwa kuwa yeye anaishi mjini tu. Na mjini kuna watu wa aina nne: alimun wa jahilun wa ghaniyun wa faqirun. Hawa watu hawakosi mjini, hasa hapa Dar es Salaam. Kijijini unaweza usiwapate watu hawa, lakini mjini kuna alimun, kuna msomi, kuna mwanazuoni, kuna mwanachuoni, kuna alim, kuna shekhe, kuna alim, pacha yake akiwemo wajahilun. Lakini pia kuna mjinga. Na ukisema mjinga si tu hilo, sema jahil ni mtu ambaye hajui, ni mtu ambaye hajui anaitwa mjinga.
Ukimuita safihi mpumbavu ndo utakuwa umemtukana, lakini jahil kwa njia njema ni mtu ambaye hakusoma, na lazima awepo. Ufikiri watu wote wangekuwa wamesoma ingekuwaje? Maisha yangeendaje? Wa ghaniyun, na tajiri hakosekani. Kijijini unaweza usimpate tajiri, lakini mjini tajiri yupo, na tajiri akiwepo, wa faqirun, na fukara na maskini atakuwepo. Abdallah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhuma aliwaelezea watu hawa akasema, qiwamul hayati bi arbaa, maisha yanategemea miguu minne. Alimun amilun biilm, apatikane msomi. Msomi gani? Mwenye kuitendea kazi elimu yake. Wajahilun la yastakbiru an yataallama, pia apatikane mjinga, hana uvivu na majivuno na kiburi cha kusoma. Wa ghaniyun la yabkhalu bimali, na apatikane tajiri, si mchoyo, si mbakhili, hasubiri kuombwa juu ya mali yake. Wa faqirun la yabi'u akhiratahu bidunyah, apatikane pia maskini ambaye haiuzi akhira yake kwa kutafuta dunia, na ufukara wake aipe nyongo dunia. Hawa watu wakisimama sawa sawa, maisha yanakwenda sawa sawa, na wakiharibikiwa watu hawa, fa idha lam ya'mal al-alim bi'ilmi, kwanza mwana wa chuoni asipoitendea kazi elimu yake, na tunao wengi wamesoma, lakini utafikiri ni kama mtu ambaye hajasoma, mpaka watu wasema hasa mimi ambaye sikusoma nina tofauti gani na yule aliyosoma? Ni msomi lakini mambo yake utashangaa. Ni msomi lakini usimkose kwenye uzinzi, kwenye mikopo ya riba, kwenye wizi, kwenye utariku sala. Mmoja anasema kama elimu yako Mwenyezi Mungu alokubarikia kukupa ndugu yangu, kama itakuwa haikuleta faida, si faida na ikaleta madhara kwa wengine. Kuna baadhi kwa ajili ya kusoma kwake imekuwa ni chanzo cha kuwatoa watu katika Uislamu, kuwakatisha tamaa, basi kule kusoma kwako ilikuwa ni bora kuliko kuipata elimu hiyo. Sasa utakuwa masuuli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwana wa chuoni asotendea kazi ya elimu yake, fa idha lam ya'mal al-alim bi'ilmihi, asipotendea kazi, ngazi nyingine zote zinaporomoka. Basi yastakbiru jahir an yataallama, hata mtu mjinga naye hupata jeuri ya kusoma. Akiuliza, kwani nikisoma nitafika wapi? Hao waliosoma wenyewe hatuwaoni? Mmeona hali yake? Nisome ili iweje? Lakini chanzo cha msomi amefanya mambo yasiohitajika. Wa idha yabkhalu alghaniyu bimalihi, na tajiri Mwenyezi Mungu akikukunjulia anataka utoe tena bila ya kuhimizwa, utizame umuhimu wa mambo na kutoa katika kheri, hakuna israfu. Na tajiri naye akianza kuwa mfupi mkono wake, yastakbiru jahir an yataallama, baa fakiru akhiratahu bidunya, hata yule fukara yule utaona anaiuza akhira yake sasa ili naye atafute dunia yake. Tajiri hatoi, hakuna zaka wala sadaka, kwa hiyo kila mmoja na 50 zake. Hapo dini lazima ipate kuachwa. Introduction ya khutba ya leo ipo katika aya katika Suratu Fath inasema, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah simahum fi wujuhihim min athari sujud. Muhammadur Rasulullah, Muhammad mjumbe wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, walladhina ma'ahu, na wale aliokuwa pamoja nao, ashiddau ala al-kuffar, Ni wakali juu ya makafiri. Ruhamau bainahum, lakini wao kwa wao wajaba rahma wal mahabba, wanahurumiana, wanapendana. Kwa hiyo mada yetu ya leo itazungumzia kupendana baina ya Waislamu, na kupendana ndo kutakapotuingiza sisi peponi. Kwa bahati mbaya nikizungumza kwa mdomo mpana wala haraj, hatupendani Waislamu, hatupendani baina yetu, japo si wote, lakini mapenzi baina yetu yamepotea kabisa. Bwana Mtume asema la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi Waislamu mpaka muwe na imani, mpaka muamini. Pepo ni ya waumini. La tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu, na wala hamwezi kuwa na imani mpaka mpendane, mpaka mpendane, mpaka mpendane. Na upendo si wa maneno, si wa maneno, ni wa vitendo. Vitendo ndio vinatafsiri kwamba watu wanapendana. Ndugu zangu wa Kiislamu, najua tumekatana, najua tuna chuki na tumekataza na Mtume, la tabaghadhu au la tadabaru, tusipeane migongo. Hivi sasa kwa ajili ya minhaji zetu, mapoti tuliokuwa nayo, huyu ni minhaji salafu salih, huyu Naqshbandia, huyu sijui Shia, huyu sunna wal jamaa, huyu Wahabia, huyu sijui ni nani tarika. La tadabaru, msipeane misini, watoto wa nyumba moja Waislamu. Lakini kwa sababu wewe umekuwa mtu wa tarika tu, ukikutana na mtu wa salafu jadid, salafu salih kadim au jadid, hata salamu hamuitikiani. Haya ni makosa makubwa, na huku ndo kupeana kwenyewe mgongo, huku Mtume amekemea kweli kweli, la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu. Hiyo minhaji uliokuwa nayo wewe bado hujawa mfuasi bora mpaka kwanza Waislamu wote wapende, kwa sababu almuslim akhul muslim la yahdhuru, Muislamu ndugu yake ni Muislamu, hawadhuriani. Midamu ametamka la ilaha illa Allah, mpe thamani ya hali ya juu kabisa. Na kama unamuona mtu wa bid'a, mlinganie kwa hekima na busara, bado mpende, kwa sababu kile kidogo tulichokifanya kwa ajili ya Uislamu, hata kama ni Uislamu wa majina, wallahi kina thamani kubwa kwa Allah. Na huo Uislamu wa majina utakusababisha hutokaa milele motoni, bado wewe ni Muislamu. Na hata kile ulichokitenda wewe kikubwa, unaona wewe dini ni yako peke yako, hata nacho bado hakitoshi. Masahaba wamefanya zaidi ya hivyo. Tuwe na fikra ya Bwana Mtume Muhammad, fikra yake wote mpaka wasiokuwa Waislamu wote ni ummati Muhammad. Kwa hiyo dini hii tukiifanya juhudi kwa tabakati, kwa kubagua, kwa kweli tunakosea sana. La tadabaru, msipeane migongo, wala tabaghadhu, msibughudhiane, msiwekeane chuki. Lakini sisi Waislamu baina yetu tumewekeana chuki, na alama ya chuki ni pale mtu akateleza kineno au kitendo, basi anapatilizwa hapo hapo. Na baadhi, kwa bahati mbaya, baadhi ya wasomi wanaongoza katika kukosoana. Pengine akaulizwa kuhusu shekhe fulani au asiulizwe, akaanza kuhadithia, kuelezea, nani kakutuma haya? Huku ni kuwekeana chuki baina yenu. Fala tanaza'tum, msizozane, kwa sababu mkizozana zile nyoyo zenu zinakufa. Haiwezekani mzozane mpendane ili halipo ili nyoyo zenu zinakufa, alafu ile nguvu yenu ya pamoja inaondoka. Na mkiwa hamna umoja sasa, utengano ni udhaifu, umoja ni nguvu. Lakini umoja ni faradh, i'tisam ni faradh, umoja ni faradh, na umoja unaileta nguvu. Mpaka Mtume anasema kama itatokea Waislamu au ndugu wa kuzaliwa au kundi fulani mmeshikana, mko pamoja, mnaelewana, alafu akaingia fatani, akaingia mwenye fitna kati, akakugaweni, basi muweni, kwa sababu farka ni jambo baya kweli kweli. Namkumbuka Saad, yule kiongozi Saad bin Ubada, Alikutwa amekufa porini huyu bwana, huyu ni kiongozi wa Maansar. Baadhi ya riwayati zinasema aliuawa na majini Saina Saad. Ilisikika sauti inasema walam nakhta lahu fuada, hatukukosea kumpiga mkuki wa moyo. Kwa nini auawe sahaba karim kama huyu? Wanasema ilipita tu katika moyo wake, kama angetua rai yake, mchango wake wa maneno, lakini ungefarikisha kati ya muhajirina na maansar. Majini hawajakubali, sema bora tukutangulize peponi kwa lazima, usije ukaleta fitna hizo. La tabaghadhu, msichukiane Waislamu, tuwe na sifa ya kupendana, na kupendana ni jambo la faradhi. Wallahi tungependana adui hana nafasi. Hivi sasa Waislamu tunatawaliwa na kila anayetaka kututawala, kwa sababu hatuna uwahada, hatuna umoja. Lakini nchi za wenzetu kidogo zina nafuu, kama Saudia, kama wapi, kwa sababu serikali za Kiislamu zile. Kwa hiyo si kila Muislamu atasema anavyotaka, atahukumiwa. Kwa hiyo umoja wanao, na ndio maana Mwenyezi Mungu pengine anatilia kheri kweli kweli. Sisi tuko huru, kila mmoja aseme analolitaka, amshambulie anayemtaka, ambeze anayemtaka, awe na kundu. Leo Uislamu umekuwa Uislamu wa vikundi vikundi. Kuna watu wanatembea na pepo, kuna watu wanatembea na moto. Unasemaje kuhusu mtu fulani? Wale si ndio watu wa motoni, wale finari, na wanalaaniwa na salamu zao hawaitikiwi. Huu Uislamu si wa sawa sawa. Msipeane migongo, msibughudhiane, wala tahasadu, wala msioneane wivu, msioneane chuki, msiwekeane vifundo. Na asili ya watu wa peponi hawana vifundo katika nyoyo zao. Muhammadur Rasulullah walladhina. Na chanzo cha kukasirika ni kuchukua maneno. Kuna baadhi ya vitu vinauharibu moyo wako mpaka ukatengeza ule moyo wako uadui na mwenzi wako. Masikio yanaharibu moyo, kutizama kuna haribu moyo, kuzungumza kwa vibaya kuna haribu moyo, hata fikra zinaharibu moyo. Ili wewe usimchukie mtu kwanza, ili wewe usimchukie mtu, mtu yoyote akikuletea habari, bwana nakuletea habari kwa sababu mtu fulani kakuzungumza kadha, basi wewe mwambie hizi habari baki nazo. Sabba kama balaghaka sab, anasema Mtume, imetosha amekutukana yule mtu ambaye anakuletea matukano. Imetosha sabba kama balaghaka sab, imetosha amekutukana wewe yule mtu anayekuletea matukano. Bwana nimekuja, unamsikia shekhe fulani kakuambiaje? Kaniambiaje? Kakuambia kadha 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 kadha. Au mara nyingine akakwambia bwana umesemwa, umetukanwa, umechafuliwa na nani? Wacha tusiaseme mengi, lakini ndio hivyo. Nafikiri mwenyewe ukisachishati utamjua. Mara nyingine hata hakuna hata alomwambia hivyo. Kwa hiyo Muislamu wa kweli asikubali kubeba chuki dhidi ya mwingine. Tunayo magrupu mengi ya kidini, humo ndo usiseme. Haya magrupu yenyewe ya kidini ya WhatsApp, unaambiwa hili ndi grupu la mashehe na vibaka wamo na mtu fulani yumo. Hakuna kheri, kuna masengenyo, kuna matukano, kuna kuchafuana. Hivi kweli kheri ndo inataka hivi? Kwa hiyo Waislamu inabidi tupendane. Muhammadur Rasulullah, Muhammad na wale waliokuwa pamoja nao, ilikuwa sahaba akikutana na sahaba mwenziwe, yale mapenzi anaokutana nayo, ile furaha yake, mpaka anawasahau wale ndugu zake wa nyumbani wale. Kwa hiyo sisi kupendana ni jambo la lazima ili tuingie katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii, zamani ilikuwa Waislamu wanapenda mpaka hata wasiokuwa Waislamu. Hivi sasa wasiokuwa Waislamu ambao si njia ya hekima hawapendwi, hatujaji sana huko. Lakini Waislamu walikuwa wanaongoza kwa mapenzi na watu walikuwa wakiingia katika hii dini kwa mapenzi. Kuna baadhi ya watu hatuwataji majina, wanasema sisi bwana tumesomeshwa na Waislamu, baadaye unakuta wanasilimu kwa zile ikramu zile, vile wanavyoingia katika miji ya Waislamu, na hata watu wengi wamesilimu kwa Mtume Muhammad. Yuko bibi mmoja alikuwa na mzigo ameelemewa, akaja kijana akaambia, hebu nipe nikusaidie. Akamsaidia, wakaenda mpaka nyumbani.
Yule kijana akamchotea maji bibi, akamfulia nguo zake, alafu akamfagiria nyumba. Yule bibi akamwombea yule kijana dua, akaambia, nakuombea Mwenyezi Mungu awatawilishe umri wako, akupe kheri zako, lakini nakupa na wasia, usiwe kijana mbaya na mkorofi kama Muhammad bin Abdullah. Huyu ni kijana anatukana watu, huyu ni kijana hana nidhamu, huyu ni kijana kadha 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 kadha. Na wewe unaitwa nani kijana? Yule kijana anasema na mimi naitwa Muhammadur Rasulullah. Huyo Muhammadi unayemsema ndo mie, mashallah. Bibi alisikitika kweli kweli, asema niloambiwa sio, kumbe we ni mtu mwema, ni mtu mzuri kiasi hiki, wa innaka la ala khuluqin adhim. Haya, na mimi nitafanyaje niwe katika wafuasi wako? Ambia fakuli, hebu sema maneno haya, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadur Rasulullah. Na watu wake aliwalea hivyo sahaba. Amir al-Mu'minin Umar, haya mambo ya sungusungu haya alianzisha Mtume Muhammad. Alikuwa akifanya patrol wakati anazunguka Umar usiku, akaona haimata, hema wa anina, alafu ndani ya lile hema kuna makelele, kuna watu wanalia, mwanamke. Alipofika pale Umar akagonga mlango usiku wa manane, eti huyu ni rais wa Waislamu. Baada ya kugonga mlango akatoka kijana akaambia, salamu alaikum habibi. Ambia wa alaikum salam wa rahmatullah. Hakuhitaji hata ulinzi, kwa sababu ni mtu mwema, atamdhuru nani Umar? Kaifa hal? Alhamdulillah. Haya, min wen? Haya, mmetoka wapi nyinyi? Asema mimi nimetoka nchi za mbali, na kama mimi nimechoka nchi za mbali na kwenda hapo Makkah Mukarrama, naenda kwa Amir al-Mu'minin Umar, nataka akanisaidie, tuna shida sisi ni Waislamu wenzi wake, tunaishi nchi jirani, na mke wangu hivi sasa ni mjamzito, amefikia saatu makhadha, uchungu umemkamata, na mimi ndo mwanaume mwenzio, sijui chochote, sijui hata nitamsaidiaje, njaa ndo zimetutoa na hali hii, miezi 9 nimemtembeza kwa miguu. Umar akamwambia nisubiri dakika moja nakuja. Akaenda mbio Umar, alipofika akamwambia mjukuu wake Mtume Umma Kulthum binti wa Sayyidina Ali, ambia haya, chukua kila kitu chako cha kupokea mzazi, kwa sababu alikuwa huyu ni mkunga. Haya, twende zetu. Alipofika mpaka pori lile, akaambia ingia kwenye lile hema, mshughulikie yule mwanamama mpaka anajifungua salama. Kisha anamwambia yule bwana, sasa hebu tukae mimi na wewe tuwashe moto tusubiri. Wakawa wanawasha moto, wanachoma cha kuchoma. Yule bwana ndani ya moyo anasema ehe, anamwambia Umar, au anajiambia mwenyewe ndani ya moyo, ikiwa raia wake huyo Umar ndo ananifanyia wema kama hivi, hao ndo masahaba wa Mtume hawa, sijui nikifika kwa huyo Umar mwenyewe itakuwaje. Anafurahi mwenyewe, kumbe huyu ndo Umar, hajui. Mapenzi na akhlaki ya hali ya juu, kwa sababu aliona huyu ni Muislamu mwenzangu, na alijua al-ukhuwa fil islam a'zam wa akbar wa afdal min ukhuwati fi nasab. Udugu wa kiimani una nguvu, udugu wa kiimani mpaka kaburini, mpaka peponi siku ya Kiyama. Ukiulizwa ndugu zako huko kaburini, huulizi utaji mjomba wako la shangazi, unataja ndugu zako Waislamu. Ni udugu una thamani kweli kweli, ulindwe. Lazima watu tupendane, tuwe na culture na akida na desturi ya kupendana, lazima tupendane. Imani inapoanzia. Baada ya pale akasema, ikiwa raia wake wananifanyia haya, hivi nikifika kwa huyo Umar mwenyewe itakuwaje? Umar anamwambia yule bwana, usijali, inshallah kesho tutakwenda ofisini utamwona Amir al-Mu'minin. Kipindi hicho Amir al-Mu'minin ni mmoja. Mara yule bibi akajifungua mtoto wa kiume. Saida Umma Kulthum akamwambia Umar, ya Amir al-Mu'minin, abshir bisahibaka bighulamin. Allah, ewe Amir al-Mu'minin, mwambie ndugu yako afurahi, ashashuka simba huku, pata mtoto wa kiume. Yule bwana alishtuka alivyosikia ya Amir al-Mu'minin. Sawa, Amir al-Mu'minin ni mmoja tu. Ina mama na huyu anayenishughulikia ndo rais mwenyewe, ndo Umari mwenyewe. Allah, na huyo anayemshughulikia mke wangu ni binti yake Mtume Muhammad.
Nimekosa nini mimi? Anaanza kulia, anahamaki. Umar ambia usife, usipandishe presha wala usiwe na wasiwasi, tumbebe mtoto twende ofisini kwangu. Hawa ndio Waislamu waliopita hawa, tabia zao nzuri, mapenzi yao, ikramu ya hali ya juu. Namkumbuka Sayyida Sirin na Maria el-Qibti. Maria Qibti ni milkul yamini ya Bwana Mtume. Huyu ni mkewe Mtume au ni sukhuria wake, ni milkul yamini ya Mtume. Ndo alimzaa mtoto anaitwa nani? Ibrahim. Mtume kwa Saida Khadija alipata watoto sita, mtoto wa saba alipata kwa huyu Maria el-Qibtiya. Muqawqis alitoa zawadi, akatoa jariatan, mabinti wawili, Maria Qibtiya na dada yake Sayyida Sirin. Hawa mabinti wakati wanakwenda mpaka Madina kwa Mtume, wallahi hawakuwa Waislamu. Vile walivyoongozana na masahaba, tabia zao, pa kupumzika wanawapumzisha wao, na hawa ni wanawake na hawa sahaba ni wanaume. Angalia walivyokuwa na uaminifu na mapenzi na tabia. Wakawa ghadhul basar, sifa mzuri, wanainamisha macho, wakawa wanawapa ukarimu, wanawatangulizia kheri, wanawapa vyakula njiani, wale njiani wakaslimu. Walivyofika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliwauliza, malladhi dafa'akuma fil Islam, mmefika hapa kwangu tayari mshakuwa Waislamu na nyinyi si Waislamu. La ikraha fi din, hakuna kulazimishana kuingia hii dini, miaya mingi hakuna hiyo. Malladhi dafa'akum fil Islam, kwa nini mmeslimu? Wallahi walisema inna rabba haulai la yumkin illa an yakuna siddiqan nabiyya, alowalea hawa sahaba wako hawezekani kuwa mtu wa kawaida tu, lazima ni nabii kutoka kwa Allah. Yani walisilimu kwa kuziona tabia za sahaba tu, mapenzi waliowachukulia nayo. Sasa leo tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, muda mchache Waislamu kuingia katika miezi kama hii kuna miko yake. Hebu tuitaje miko yake kwa kifupi katika hutuba ya pili insha Allah. Waqala azza min qailin alim faidha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Ikhwatal iman, usikum wa nafsi bitaqwallahi wattabi'u sunnata rasulillah. Ndugu zangu wapenzi, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allahu jalla jalal na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunayo maamrisho mengi katika Uislamu. Miongoni mwa maamrisho, kwa sababu nyote mmekuja katika Masjidi Songea, ishu kubwa ni kila mmoja kuitafuta pepo na kuepukana na moto. Miongoni mwa hayo, Mtume anasema hatuwezi kwenda hiyo pepo mpaka tuamini, na hatuwezi kuwa na imani mpaka tupendane. Na akatuonesha baadhi ya njia zitakazosababisha sisi kupendana. Asema fafshu salamu bainakum, tuwe tuna tabia ya kutoleana salamu, kutembeleana, kupeana zawadi. Muislamu inatakiwa katika mdhakara wa mahaba, ndugu yenu akiwa hayupo au yuko nyuma ya mgongo wenu, basi muzungumze mazuri yake, yale mabaya yake kumwombea dua. Tajeni mazuri ya ndugu zenu. Waislamu tunaingia hii miezi mitukufu. Yule mtu ambaye kwa bahati mbaya alimzushia mwenziwe, alimdhulumu mwenziwe, alimtukana mwenziwe, hiki ni kipindi sasa cha kusuluhishana. Unajua kuna baadhi ya ibada tukufu hazinyanyuliwi mbinguni ila watu kuelewana. Hivi sasa ugomvi wa Waislamu kwa Waislamu umehama mpaka umeingia katika ugomvi wa ndugu kwa ndugu. Na imani kuna baadhi ya watu kwa visingizio hafifu tu, ndugu zangu wa Kiislamu, wametiana dhima hata kuzikana wasizikane, potelea pote. Mtu anamwambia mwenziwe, wewe sio njia, si barabara, si lazima unijibie mimi salamu, na pengine tunasali na wewe Ijumaa ya leo, lakini una chuki.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waumini hawana chuki baina yao. Najua ubinadamu upo na maudhi yapo, maudhi yapo. Unawezekana kabisa umemchukua kijana lakini ni Muislamu mwenzio, umemwekea dukani kidogo akufilisi, anakuibia kila siku, we msamehe kwa ajili ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema katika suratu Ali Imran aya 133, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Hebu kimbilieni katika maghfira, katika msamaha utokanao na Mola wenu Waislamu, mpate pepo mtu mmoja upana wake mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, amewaandalia Mwenyezi Mungu wacha Mungu. Man humul muttaqun, ni wakina nani tuwajue leo? Anasema alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, wacha Mungu ni wale ambao wanatoa mambo yakiwa mazuri na hata mambo yakiwa mabaya. Walqadhimina alghaidha, na wenye kuzuia hasira zao. Hizi hasira zilitengewa siku maalum, siku ya Jumanne. Hakuna asokuwa na hasira, hakuna asochukia. Utukanwe ucheke, we umekuwa nani? Na hapo ndo mtihani, na imeumbwa hasira ili twende peponi. Na asokasirika atakuwa basi ni punda huyu. Kwa hiyo hasira tunazo nyingi tu, tunavyo vinyongo, hatujatolewa nyongo, lakini bahati mbaya turudi nyuma, tukipewa nasaha, tukisikia mawaidha tukumbuke. Unakumbuka kuna baadhi mara nyingine watu ni walimu wa dini kwa sababu ya chuo kile na chuo kile, wallahi mpaka inafikia hatua mmoja wao anakufa hawazikani. Yashatokea sana na si mbali, ndani ya Tanzania unakuta mashehe hawazikani, mashehe hawasalimiani, mashehe wanapondana. Hebu niambieni, ikiwa wanawachuoni wananguruma katika mamimbari ya Bwana Mtume kushambuliana, watu wa chini tunakuwaje? Tizama sasa hivi watu watatiana aibu kwa masala ya mwezi yatakaotokea. Haya ni mambo ya kupeana udhuru tu. Lazima sisi tupendane, kurekebishana kwa njia ya usahali na hekima iko, kuteleza kuko, lakini tutizame, lazima tukumbatiane, kwa sababu sisi au watu ambao Mwenyezi Mungu anapitisha mbele kuzungumza kwa ajili ya wao, hii ni dhima kubwa. Jitahidi katika nasaha zako, usifutie kwako, usiweke makundi, watu wawe kitu kimoja. Sasa unapotoa nasaha zako katika jamii, kuna watu wengine ni waerevu, kuna wengine ni wajinga, kuna wengine wanachukua wanachukua vibaya, wanaelewa vibaya. Kwa hiyo sisi au wanawachuoni wakisimama sehemu ya mapenzi, ili tuingie miezi ya Ramadhani, kwa sababu Ramadhani ni chuo. Hata baada ya Ramadhani watu waishi katika mapenzi ya namna kama hii. Hapa ukumbuke tunazungumza udugu katika Uislamu. Sasa wewe ambaye una ndugu zako wa kuzaliwa nao ndio umekatana nao kabisa, basi una mtihani mkubwa kabisa. Lazima ushuke chini. Na haya mambo ya magomvi haya, nyoyo zikiwa zimekinzana, hata ile baraka ya riziki zinapunjwa, unakuwa na misukosuko mikubwa. Kuna watu hawaishiwi na madeni, yani kuna mtu akiamka leo, yeye maisha yake ni balaa kwenda mbele. Unajua maisha yako yapo katika midomo ya watu, wallahi alazim, ili nakuambia namna vile watu wanavyokuzungumza. Watu wakiamka asubuhi, we ni laana tu, ah, huyu bwana tutaona Mungu atakachomfanya. Sikufika hapa isipokuwa yeye, sikuaibika hapa isipokuwa yeye. We kazi yako ukiamka kuaibisha watu, kuwadhulumu watu, kuwatia kero watu, yani watu hakuchwi. Lazima mtu umemtia fundo katika nafsi yako, unaharibu sana maisha yako ya dunia kwanza. Lianna Allaha wadaa alhaqa ala lisani nnas, Mungu ameweka haki katika ndimi za watu. Itakiwa wewe mzee wangu, muda wote, muda wote watu wakuzungumze vizuri, usishutumiwe. Alitaka kuvunja ndoa yangu yule bwana. Jitahidi sana tamaa zako, vile unavyojisikia wewe mwenyewe, uwe amiri wa nafsi yako. Usifikiri kile kinachotakiwa kupigwa kamba ni kondoo asikimbie au mbuzi. Cha mwanzo kupigwa kamba ni nafsi yako binadamu. Usiiachie nafsi ile inapotaka itembee, inapotaka ifanye vinavyotaka. Usikatae haki kwa sababu wewe uko hivi. Kwa hiyo mwezi mtukufu huu itakiwa tusafiane nia, ndugu zangu wa Kiislamu. Najua tunafanya biashara, najua tumekopeshana hatujalipana, na ninakuambia wewe ambaye hutaki kulipa madeni ya watu, Mwenyezi Mungu akikupa anataka ulipe madeni. Sasa unapokuwa hulipi, huwa madeni pia yanafunga mikono, Na Mtume aliyaogopa madeni kweli kweli. Hatuwezi kuishi bila kukopa, lakini ukikopa, miongoni mwa imani jitahidi ulipe. Miongoni mwa vitu vinavyoweka chuki baina ya Waislamu, kweli kaja huyu ndugu yangu nimemkopesha kwa ile alama ya Uislamu, tena mnamtumia Mtume, wallahi naapa Mungu na Mtume nitakurejeshea. Sema mimi huwa sitoi shekhe mali, lakini kwa sababu we ni Muislamu, wacha nikupe mali yangu, chukua hizi control box zangu, chukua hii box, gear box. Anapotea jumla jumla kabisa, ya hali ya juu kabisa. Kwa hiyo tusikosane kwa sababu ya biashara, tusameheane Waislamu, tusikorofishane kwa sababu ya itikadi zetu na desturi zetu, tusafiane nia Waislamu, tusikorofishane kwa sababu ya udugu wa kidamu, tuoneane huruma, tupendane. Wallahi tukiwa na sifa hii ya kupendana, sisi watu ni watu wa peponi. La mwisho, alikaa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama na sahaba zake, akasema hivi sasa muda mchache ataingia mtu wa peponi hapa. Sahaba wakamsubiria mtu wa peponi, akaingia mtu wa kawaida tu. Mtume asema huyu ndio mtu wa peponi. Mmoja alimchunguza, kwa nini awe mtu wa peponi? Aliomba mpaka ugeni kwake, kumchunguza tu. Akaona usiku hasali kama ana ibada nyingi. Mwisho alimuuliza, kwa nini we Mtume kakuita ni mtu wa peponi, hata sikuoni na ibada kubwa? Akasema mimi sina ibada yoyote isipokuwa silali usiku mpaka niseme ya Rabbi, watu wote ambao mimi nimewakosea, wamenikosea, wamenisema vibaya, wamenitukana, wote ya Rabbi nimewasamehe wote. Ina maana huyu bwana haweki kifundo, ina maana analala huku anawasamehe watu. Na we najua kuna mtu ametuma message kwenye simu ya mkeo, ulikaribia kupasuka, amesababisha umempiga mkeo, umeelewa vitu vibaya, pengine umemwacha. Najua kuna mtu kakutia aibu, najua kuna mwingine kakwambia hujui kusoma, najua mwingine alikuwa anataka kutoa nafasi yako ya uongozi, najua kuna mwingine amekufukuzisha dukani kwa fitna. Wote wasamehe, hukosi kitu, utapata kitu. Alafu nikuambieni jambo la mwisho kabisa, sikutaka kulisema. Nakumbuka kuna kipindi mimi, kuna bwana mmoja ana alama nzuri ya Uislamu, wala si mtuhumu, na ninamwombea dua Allah ampe hidayah. Kipindi hicho tena tuko siku hizo hizo hapa Shauri Moyo ni mafundi pamoja na ushehe usi tulikuwa mafundi wenye kutujua miaka mingi tu, hata maghorofa hayajakuwepo Shauri Moyo. Tunapata kijihela kidogo unadunduliza, mimi nataka kununua ardhi, we ni shekhe, we ni mwalimu, utanisaidia. Kisha pesa ile imemalizika, ile ardhi kashaiuza tena. We ni mtu mzima, nimekuona ni Muislamu, hata kuandikishiana niliona aibu. Kwa nini unanifanyia hivi? Anasema sasa sikiliza, ukitaka nenda Karoge, ukitaka nenda polisi, ukitaka pigana, nimeuza tu, nimeuza tu. Ukitaka omba dua, nife leo leo. Sasa ile huzuni, kumpiga uwezi, kumfunga uwezi, kumtukana kwa umri wake uwezi, ni Muislamu mwenzio. Sasa sehemu kama hiyo, wewe ni madhulumu, umedhulumiwa. Wallahi ukipiga dua lolote lile Mwenyezi Mungu anakuitikia. Sasa usiombe dua mbaya. Nilisimama nikasema, ya Rabbi, nayo fursa, si Mtume, wewe mwenyewe unasema wastaghith bida'watil madhlum, unamwambia Mtume ajikinge na dua ya alodhulumiwa kwa sababu haina pazia. Ukasema la ansurannaka walau ba'da hin, nitakujibu sasa hivi angalau baada ya muda mchache. Sasa je, niombe unijibu? Niombe umpasue macho awe kipofu aombeombe? Nikitaka ya Rabbi utanipa kwa imani nilokuwa nayo. Sasa mimi siombi, mimi ninachokiomba nasema ya Rabbi, mimi pia ni binadamu na yangu mengi, na naomba unipe faraja kupitia hili. Yeye mpe kazi ya kufanya ya Rabbi, nipe faraja kupitia hili. Wallahi Mwenyezi Mungu alileta faraja ya hali ya juu sana. Kwa hiyo miongoni mwa vitu vinavyosababisha mambo yako kuenda, tumia fursa ya wale wanaokuudhi, omba kheri. Wallahi Mwenyezi Mungu anakupa. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kusameheana inshallah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa sahu kitabuka wa dhamma وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جميع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي أنبارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم، ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.